Al Kheri Online TV.
Fi din. Al-ayat. Wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'in alayhi salam. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuhitaji ziada ya rehma ifikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, mama zangu pamoja na dada zangu, leo hii tupo hapa miongoni mwa viwanja vitukufu. Endapo Allah subhanahu wa ta'ala atanijalia, nitaelezea mambo manne ambayo yatakayomuingiza mwanamke peponi katika pepo ya Allah bila hesabu. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema katika jambo la kwanza, idha salla mra'at khamsaha, pindi mwanamke atakaposwali swala zake tano. Akasema tena Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake kitukufu, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika swala inakemea mambo machafu na munkar. Kwa hiyo mwanamke atakayeswali hatakuwa mwanamke mchafu, hatakuwa mwanamke mwenye kudharaulika katika jamii, bali atakuwa mwanamke mwenye kuheshimika na mwanamke mwenye kuheshimika na mwenye nidhamu katika jamii. Vile vile Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, inna salata, hakika ya swala, miftahu din, ni ufunguo wa dini. Na akasema tena Allah subhanahu wa ta'ala, ma min mu'min, hakuna mu'mini yoyote aliyeacha swala ya faradhi kwa maksudi na hakuilipa swala hiyo, isipokuwa mu'mini huyo litaandikwa jina lake katika milango miongoni mwa milango ya moto. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na adhabu hiyo. Akasema tena Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika jambo la pili, swamat shaharaha, mwanamke atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika mwaka wa Kiislamu kuna mwaka unaoitwa Ramadhani, ambao mwaka huo Waislamu tumefaradhishiwa kufunga. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as-sawmu juna, saumu ni ngao. Kwa hiyo mwanamke atakayefunga atakuwa mwanamke huyo amepata ngao katika maisha ya duniani na maisha ya akhera kulingana na mambo mabaya. Akasema tena Mtume Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus salatu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattakun. Enyi ndio ambayo mloamini, mmefaradhishiwa juu yenu kufunga kama mliofaradhishiwa wale ambao waliokuwa kabla yenu, ili muwe wacha Mungu. Kwa hiyo tunapata kujua kuwa somo imekuja kwetu ili binadamu ama sisi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala tuweze kuwa wacha Mungu. Na vile vile Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kuambia vijana, ya shabab, enyi vijana, man istataa ilaikum falyalba'u, mwenye uwezo miongoni mwenu basi na aoe. Waman lam yastati makanu shahidu, na yule ambaye asiyeweza, na hapa ndipo nilipopakusudia, falyasum, basi na afunge. Kwa hiyo tunapata kujua kwamba mwanaume aliyeoa anakuwa amejiepusha na mambo mabaya, na mwanaume ambaye hajaoa lakini akafunga atakuwa anapata thawabu kama mwanaume ambaye aliyeoa na yupo katika ndoa yake. Kwa hiyo tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tuwe miongoni mwa wanawake watakaoipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutumia somo zetu. Na jambo la tatu, ndugu zangu Waislamu, litakalomuingiza mwanamke peponi katika pepo ya Allah mlango wote autakao ni satru aulat, mwanamke anayejistiri. Kwanza tuelewe auratil mar'at, tupu ya mwanamke, jamiu ba'daniha illa alwajhi walkaffaini, ni mwili wake wote isipokuwa uso na viganja viwili vya mikono. Kwa hiyo mwanamke hatakiwi kuonekana maumbile yake na hatakiwi kuvaa nguo za kubana, kwa sababu nguo za kubana hazistiri. Nguo za kubana zinaonyesha maumbile yako. Kwa hiyo mwanamke hatakiwi kuvaa nguo za kubana. Na Allah subhanahu wa ta'ala Enzi za Bi Aisha aliteremshiwa vazi linaloitwa hijabu. Hijabu huwa saubun wasiun. Hijabu ni vazi pana ambalo anatakiwa avae mwanamke, ambalo vazi hilo atakapovaa na nguo yoyote ya ndani imfunike nguo yake hiyo isionekane. Kwa hiyo tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tuwe ni miongoni mwa wanawake wenye kujistiri. Na jambo la nne ama jambo la mwisho, ndugu zangu Waislamu, ni kumtii mume wako, taati zauji. Mwanamke yeyote yule anatakiwa, aliyekuwa katika ndoa anatakiwa amtii mume wake, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema lau isingelikuwa binadamu kumsujudia binadamu mwenzake, basi angeliamrisha mwanamke aliye katika ndoa amsujudie mwanaume aliyemuoa. Kwa sababu tuangalie enzi za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kuna mwanamke mmoja ambaye mwanaume wake alikuwa ni mpiganaji jihadi. Siku hiyo alimwambia mke wake, mke wangu, natoka naenda kumpigania Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini naomba usitoke ndani ya nyumba yangu mpaka nitakaporejea. Mwanamke yule akaitikia sawa. Ghafla muda kidogo baada ya kutoka mwanaume huyo, alikuja mdogo ama kaka yule mwanamke na akamwambia, dada, baba anaumwa, twende tukamwangalie, walau tumpe dua. Mwanamke yule akajibu, mdogo wangu tangulia, mume wangu ametoka na ameniambia nisitoke katika nyumba hii mpaka atakaporejea. Yule mdogo akaenda, akarudi baada ya muda, akamwambia, dada, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, baba yetu ametutoka, basi twende tukafanye faradhi ya mazishi, tumzike baba yetu alale salama. Mwanamke yule akamwambia, nenda mdogo wangu, kaanze, shemeji yako ametoka, akirudi nitakuja. Basi akaenda wakafanya faradhi za mazishi na akazikwa. Baada ya mwanaume yule kurudi, mwanamke akamwelezea kilichotokea, akamwambia basi twende kwa mtume tupate suluhisho ya haya. Wakaenda kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kabla ya kufika, mtume alipewa wahai, akaambiwa hawa wanaokuja basi wajibu, baba yao wamepumzishwa na wao ndiyo sababu ya baba yao kuingia peponi. Kwa hiyo walipofika kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume akawaambia, najua mlichokuja nacho, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ameshawaambia kwa ajili ya wewe kumtii mume wako, basi baba yako umepata njia na wepesi wa kuingia peponi, kwa sababu umefanya jambo ambalo linamsaidia mtu yoyote yule mwanamke kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala mlango wowote autakao. Kwa hiyo baba yako amepata fardhi ya kuingia peponi kwa ajili ya wewe kumtii mume wako. Subhanallah. Na jambo jingine mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, hakika mwanamke yoyote yule ameumbwa kwa ajili ya mume wake awe tulizo kwake, na mwanaume yoyote yule ameumbwa kwa ajili mke wake awe tulizo kwake. Mama zote tuliofika hapa, je, wanaume wetu ni tulizo kwetu? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Unaangalia Al Kheri Online TV.